Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na unaifuatilia chaneli hii bora, channel ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Leo hii tukiwa na mwamba membani katika studio hii bora, studio Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Lengo kubwa ni kukuletea manufaa na maalumati yaliyokuwa bora kabisa, ili na wewe uweze kuona utaratibu huo, na ikiwezekana basi upupie utaratibu, na insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mafanikio nayo uweze kuyapata kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah. Lakini kabla ya yote, mimi naomba kwanza tuanze na maamkizi na salamu bora ambayo katufundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naomba tumsalimie Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na baada ya kumsalimia basi tutaka kujua leo tunaendelea na utaratibu gani katika studio hii bora ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Naam, Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Dr., vipi hali?
Wallahi hali namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na inshallah harakati zinaendelea, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Mashaallah. Naam, mashaallah. Shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Naam, ndugu mtazamaji, nafikiri sasa muda huu ni maalum sana wewe kuweza kukaa kwa umakini kabisa kama ilivyo ada na kawaida. Darasa tulipoishia ni ile ile jambo kwanza maalum niweze kukufahamisha, ni ile ile ofa ya watu 30 kuweza kujisajili. Je, wewe utakuwa ni mtu ambaye uko pamoja na mimi katika kujisajili katika jambo hili maalum? Basi ofa isiweze kukupita. Ni watu 30 tu. Cha kukusisitiza, hizo namba unazoona katika skrini yako hapo, na kuomba uzichukue, umtafute Dr. Sheikh Yusuf Diwan akupe utaratibu namna ya kujisajili katika ofa ya watu 30. Na tunakumbuka kipindi kilichopita tuliona majina yake yeye mwenyewe Dr. Sheikh Yusuf, akasema anaishi katika ardhi ya Ujerumani, tena katika mji wa Stuttgart. Hapa tukaona maalumati aliyochambua vizuri kabisa, lakini tukaona hapa katika mji wa Stuttgart anafanya biashara gani? Tukabaini kwamba anafanya biashara ya matunda. Allahu Akbar. Akapiga mahesabu yake hapa. Baada ya mahesabu kukamilika, akagawanya vizuri kabisa, tukaja kuona namba 29. Sisi sote tukabaki kwenye question mark. Kwa nini imeishia hapa kwenye 29? Tukakaa mkao wa kula tusubiri, je, ili jambo namba 29 inakwenda kwendaje? Sasa hapa niko na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Lengo letu kubwa ni kujua pale tulipoishia kwenye namba 29. Je, ndio inapokwenda kung'oa kwenye Qur'ani na tunapewa maalumati gani ili kuweza kuona mimi au yeye Yusuf anafanikiwaje kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an na namna gani anaweza kuona mafanikio yake yananyanyuka haswa katika yale ambayo aliyokusudia. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tuna hamasa sana na tuna hamu sana na tunakuomba uweze kumalizia pale ulipoishia katika namba 29.
Yalla yalla. Tayib. Naam. Na tisa, sahih.
Karibu sana.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd.
Tayib.
Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Jalla jalaluhu. Sallallahu alayhi wasallam. Tayib. Naam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad, ni kweli kabisa Bila shaka hii ni ofa maalum ya watu 30 na hisabu inakwenda kwa kasi kabisa, na tunakaribia kabisa kufikia katika kufunga ile hisabu iliyo maalumu, kwa sababu watu wanajua kabisa hizi taratibu kama zitafatwa kwa njia zake, basi walio wengi watakwenda kuripoti mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, Doktor. Allahu Akbar. Subhanahu wa ta'ala.
Ndugu zangu, bila shaka katika darsa liliyopita au uchambuzi uliopita tulikwenda tukaona namba 29 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 9 hapo.
Hii namba 29 ilitokana na kitu gani? Hili ndio swali la msingi ambalo nataka ndugu yangu wewe hapo ulipo twende sambamba ukaone hazina ya mafanikio yako imekaa mahala gani, ili kadhalika twende kwa pamoja tukaichote ile hazina ya mafanikio yako, nawe ufurahie maisha bora, nawe ufurahie afya bora, lakini kadhalika ufurahie mahusiano yaliyo bora, kheri na neema mbalimbali ziweze kutawala biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar.
Ndugu zangu, kabla sijaingia moja kwa moja na kuanza kulichambua hili jambo, nataka niwaonyeshe watu Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani ameonyesha ubora wa hali ya juu wa watu kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, kwa sababu inawezekana wewe ukang'ang'ania katika jiji fulani, kumbe mafanikio yako yapo mahala fulani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Kwenda sehemu nyingine fulani. Tayib.
Hili la kwanza. Lakini la pili, inawezekana upo mahala fulani pamejaa kila aina ya neema kwako wewe, lakini zile njia ukawa huzijui, hali ambayo ikapelekea ukajikuta ni mtu ambaye unafeli katika kila mpango, ukajikuta ni mtu ambaye unaharibikiwa katika kila ambalo unakusudia kuliendea katika mazingira kama haya. Hapa hii ndiyo ofa ya watu 30. Kama nawe unataka kuwa ni mmoja miongoni mwa watu 30, tutafute kwa namba zetu tukupe maelekezo, jiunge sasa, Allah atajalia kila la kheri. Natoa mifano katika hali ifuatayo.
Amin. Naam.
Al-akhi Sheikh Ahmad, ni kwamba tumeona katika darsa iliyopita nimetoa mfano wa jina langu, na wewe hapo ndugu yangu una jina lako, na wewe unajua mji unaoishi ni mji gani, na wewe unajua nchi unaoishi ni nchi gani, lakini kadhalika unajua kazi unayofanya ni kazi gani.
Ndio doktor. Gani?
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndipo pale penye kufungua njia zilizofungwa. Kuna watu wanataka vyeo, Allah atawapandisha vyeo kama ukijua njia hizi. Mara moja Allah anakupaisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar. Subhanahu wa ta'ala.
Ikhwani, ndugu zangu, tumesema Yusufu ni jina lenye harufi 4, andika namba 4.
Naam. Naam. 4.
Lakini Yusufu huyu anaishi katika nchi ya Ujerumani.
Ujerumani.
Ujerumani ni jina ambalo lina harufi 7.
7.
Lakini kadhalika Ujerumani katika mji gani? Katika mji wa Stuttgart. Stuttgart ni mji ambao pia una harufi 7.
7.
7 jumlisha 7 jumlisha 4, hisabu inakuja namba 18 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
18. Tayib.
Hapa kuna uchambuzi kidogo katika namba 18, kwa sababu kuna vitu vinavyoitwa alfardia. Alfardia, ukisema namba 18 maana yake kuna moja na kuna 8 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
8.
Moja ni nini? Lakini kadhalika 8 ni nini? Tumeona namba moja ni namba ambayo inaonyesha upya wa mwanzo wa kuyaendea mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mafanikio wa ta'ala. Naam.
Nini maana ya namba 8 biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Ikhwani, ndugu zangu, katika arqamu alfardia wafqa fa innahu yartabitu shakhsan tataatharu taqatuhu bishaklin asasiyin birraqmi 5 yani 18. Katika taratibu za namna hii inapokuja namba 8, hii ni namba inayoonyesha msisimko lakini na energy, kwa maana taratibu za mifumo ya kiumeme, namba hii inapokaa mahala hapo, ama umeme ambao unaweza Athari ya msingi wa jambo ambalo wewe unaliendea biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili majambo yaweze kukaa katika hali iliyokuwa bora. Kwa hiyo ukisema namba 18 ni sawa umesema Yusuf katika nchi ya Ujerumani katika jiji la Stuttgart biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Stuttgart.
Lakini huyu Yusuf akiwa katika jiji la Stuttgart katika nchi ya Ujerumani, je, yeye kazi yake ni kazi gani? Bila shaka utakuta huyu Yusufu anafanya kazi ya biashara ya matunda.
Matunda.
Sasa hii biashara ya matunda, ukilichukua neno biashara ya matunda kwa maana tijaratu thamara, bila shaka hisabu itakuja namba 11. 11 jumlisha na 18, hisabu inakuja namba 29.
20. Tayib.
Hapa ndipo penye password ya mtu mwenye jina la Yusufu anayeishi katika nchi ya Ujerumani na anayeishi katika mji wa Stuttgart biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yusuf, Ujerumani, Stuttgart.
Ni tofauti na Yusufu anayeishi Ujerumani lakini katika jiji la Berlin.
Allahu akbar.
Ni tofauti na Yusufu anaishi katika jiji katika nchi ya Ujerumani lakini katika mji wa Bonn.
Allah.
Ni tofauti sana katika mazingira kama haya. Kwa hiyo Yusufu anaishi Stuttgart ana namba zake, Yusufu anaishi Berlin ana namba zake, Yusufu anaishi Bonn ana namba zake.
Bon zake,
Kama jinsi ambavyo Yusufu anaishi Copenhagen ana namba zake, kama jinsi ambavyo Yusufu anaishi katika mji wa London ana namba zake.
namba zake,
Kama jinsi ambavyo Yusufu anavyoishi katika jiji la Dar es Salaam ana namba zake. Kama jinsi ambavyo Yusufu anavyoishi katika jiji la Nairobi ana namba zake, na hata Kinshasa na maeneo mengine yote duniani biidhnillah.
Ana namba zake. Allahu akbar.
Kwa hiyo katika mazingira kama haya ndio maana tukasema hii ni ofa maalum kwa watu 30 tu, kwa sababu bila shaka lau kama utataka ili jambo ufanyiwe mwenyewe, subhanallah, lazima ikugharimu katika hali ya aina kadha. Nini password ya namba 29?
29.
Hili ndio jambo la msingi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wataala.
Kimaarifa tunasema hii namba 29 ambayo imembeba jina la Yusufu, lakini kadhalika ikabeba nchi ya Ujerumani, lakini kadhalika ikabeba jiji la Stuttgart, na kadhalika ikabeba kazi anayofanya Yusuf katika jiji la Stuttgart ambayo ni biashara ya matunda biidhnillah.
Yusuf, Ujerumani, Stuttgart, biashara ya matunda
Yani 29 imebeba vyote hivyo ndani ya namba hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
wataala. Naam.
Nini maana yake? Kimaarifa tunasema innahu yushiru ila annaka muftariqun turuqin wa anna ladayka alfursa litashkili mustaqbilika lakinnaka satahtaju ila alqiyami bil'amali. Katika hali ya aina kadha tunasema hakika hii namba miongoni mwa maajabu na muujiza alioweka Allah subhanahu wa ta'ala, yushiru ila annaka muftariqu turqi, ya kwamba inaonekana ya kwamba umekosa tu zile njia. Njia ndizo ambazo umefanyaje, umezikosa. Wa anna ladaika alfursa, lakini bado unayo fursa. Huyu Yusuf bado ana nini? Ana fursa litashkili mustakbalik, lakini ya kutengeneza mustakbali wako, kutengeneza mafanikio yako, kutengeneza neema yako na riziki yako, lakini kadhalika kutengeneza kila kilicho kizuri.
Fursa.
Fursa unayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakinaka satahtaju ila alqiyami bilamal, lakini itahitajika kwako kuweza kusimama imara, kupita katika zile njia, kazi zako ziende vizuri, neema iweze kutawala kila palipofunga sasa pawe wazi, kila palipokuwa pana kwenda ndivyo sivyo, sasa pakae katika msimamo uliokuwa salama, mambo ya pae, nyota ing'are, neema itawale, riziki iwe nyingi, kheri iwe ndiyo kheri juu ya kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar wataala. Naam.
Rakmu kwa maana namba 29, kuna vitu vinavyoitwa maziju min al-arqam, yani kuna mchanganyo wa zile namba zenyewe.
20 na ngapi? Na 9.
29.
Kwa maana kuna namba 2 na kuna namba 9.
9.
Namba 2 ni namba kubwa, namba 9 ni namba ndogo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taala. Naam.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa hiyo katika hali ya namna hii ukichukua 29 ukachukua 2 jumlisha 9, hisabu inakuja namba 11.
9. 11.
Tumeona Yusuf katika jiji la Stuttgart anafanya biashara ya matunda.
Matunda.
Biashara hii ya matunda ni namba 11, na tunaona hapa 29, yani kwa maana 29, kwa maana 2 jumlisha 9, hisabu inakuja namba.
11. 9. 9. 11.
Nafikiri sasa watu wanakaa vizuri hapo, wanaona subhanallah, sasa majambo yanakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Hapa nini maana yake? Na kwenda sasa pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema watu waende katika miji mbalimbali, huko kuna mafanikio yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mbalimbali yao.
Allah anasema katika Suratul Anfali aya ya 74, Allah anasema walladhina amanu wahajaru wajahadu fi sabilillah walladhina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karimun.
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina amanu, na wale ambao waliomuamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha baada ya imani wakafanya nini? Wahajaru, wakatoka wakahama, wajahadu, lakini kadhalika na wakapambana jihadi. Ikizungumzwa jihadi, kuna jihadu nafsiyu wa jihadu maliyu wa jihadu kadha wa kadha. Zipo jihadi nyingi sana. Kuna jihadi ya nafsi, kuna jihadi ya mali, kuna jihadi kadha wa kadha ambazo pia zimeelezwa katika dini tukufu ya Kiislamu.
Naam.
Lakini tena fi sabilillah, wakapigana jihadi ili dini ya Allah iwe juu, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala akawapa kipato na wao wakatoa katika mema, na hivyo kuifanya dini ya Allah ikapaa ikawa juu, dini ya Allah ikawa katika hali iliyokuwa safi kabisa.
Masha.
Walladhina awau, na wale ambao waliowapokea wakawaonyesha njia za kupita, mipango ikae sawa, wanasaru, na wakawanusuru, kwa maana wakawapa njia za kuyafikia mafanikio. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Allah anatangaza anasema, kwanza hao ndio waumini wa kweli.
Tayib.
Yani ukiwa wewe muumini au umemwamini Allah alafu unatoka, wewe ndio muumini wa kweli. Lakini kadhalika Mungu anasema nini natija yao sasa baada ya haya?
Naam.
Allah anasema lahum maghfiratun, kwanza Mwenyezi Mungu atawapa msamaha, watakuwa na msamaha wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa rizqun karimun, na Allah subhanahu wa ta'ala atawapa riziki za aina mbalimbali zilizo bora, kwa sababu wametoka kuyaendea mafanikio yao pale yalipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo ukitoka kuyaendea mafanikio yako, lazima ujue pia na njia za kuyapata yale mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Mafanikio.
Hivyo ewe ndugu yangu, hapo ulipo biidhnillah, tunataka vitu vinne ili uingie katika orodha ya watu 30, orodha ambayo inakimbia kwa kasi sana. Hivyo ukidilei, inawezekana ukakosa nafasi hii na habari ikawa imeishia hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji vitu vinne.
Naam.
Mmoja, tunahitaji jina lako. Pili, tunahitaji nchi ambayo wewe upo. Tatu, tunahitaji mji ambao wewe unaishi au unafanya shughuli zako. Na nne, tunahitaji kazi unayofanya, ili tuweke katika utaratibu wa password maalum. Tunyanyue mikono tumwambie Allah katika kupatia, na yako yaweze kufunguka, neema iweze kutawala, kheri iweze kuwa kheri, lakini kadhalika na vyeo viweze kupanda, neema zitawale biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Password ya namba 29 kwa Yusufu, anaishi katika nchi ya Ujerumani, lakini katika jiji la Stuttgart.
29. Stuttgart.
29 inakupeleka wapi? Al-Akh Sheikh Ahmad, 29 inatupeleka hapa ndani ya kitabu kitukufu cha Quran.
Naam.
Ikhtara subhanahu wa ta'ala al-Fatiha lilkitabihi ayatu sab'i wa tartibuha al-ula wa adadu kulluha 29 kalima.
Katika vitu vinavyoshangaza, ikhtara subhanahu wa ta'ala al-Fatiha, Allah ameichagua suratu al-Fatiha.
Al-Fatiha.
Suratul Fatiha, sawa, fi kitabihi, katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, ayatuha sab'u, aya zake ni ngapi? Ni saba, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah amechagua suratul Fatiha katika Qur'ani, sura ambayo ina aya ngapi?
Saba.
Saba. Tumeona Stuttgart ina harufi ngapi?
Saba.
Saba. Tukaona Ujerumani ina harufi ngapi?
Saba.
Saba. Allah subhanahu wa ta'ala amechagua suratul Fatiha ina aya ngapi? Saba, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Saba. Allahu akbar.
Wa tartibuha al-ula al-awwali wa adadu kalimatiha, na idadi ya maneno yanayopatikana katika suratul Fatiha 29 kalima, ni maneno 29 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tisa. Allahu akbar.
Aya ina, yani sura ina aya ngapi? Saba.
27. Saba ndio.
Katika aya hizi saba tumeona pia jiji la, yani nchi ya Ujerumani ina harufi ngapi?
Saba.
Saba. Tukaona jiji la Stuttgart lina harufi ngapi?
Saba.
Lakini kadhalika tukaona Yusufu ana harufi ngapi? 4.
4.
Tukaona kazi anayofanya Yusufu ina harufi ngapi? 11.
11.
Hisabu inakuja 29. Tazama maneno yaliyo katika sura yenye aya saba ni maneno 29 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
29.
Hivyo Yusufu anayepatikana katika jiji la Ujerumani, katika nchi ya Ujerumani, katika jiji la Stuttgart, lakini mwenye biashara ya matunda, huyu Suratul Fatiha ndiyo password yake ya yeye kuyaendea mafanikio.
Allahu akbar. Ujerumani. Ujerumani. Stuttgart. Matunda. Mashallah.
Fanya sasa ewe ndugu yangu, wallahi biidhnillah utakwenda kushuhudia hiki ambacho ninachokisema, sina hata punje ya mashaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Sasa katika hali ya namna hiyo, inawezekana akapatikana Yusuf anaishi katika nchi ya Ujerumani, lakini katika jiji la Stuttgart, lakini kazi yake si mfanyabiashara, lakini kazi yake ni mfanyakazi wa serikali mathalan, labda yeye ni mkuu katika idara fulani, lakini kazi yake imekuwa na shida sana.
Ndio. Naam.
Huyu hisabu yake itakuwa nyingine, ujue, manake jina la kazi litabadili hisabu, la kadhalika namna itakavyotupeleka katika Qur'an itatupeleka mahala pengine, si hapa biidhnillah.
Pengine.
Ndio maana tukasema ni ofa maalum, kwa sababu hii inahitaji mtu atulize akili, atumie muda wa kutosha ili kutafiti katika taratibu gani zilizo sawasawa kwako wewe, ewe ndugu yangu, ili kadhalika tukafanye majambo katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Swali ni moja la msingi.
Naam. Ndio.
Baada ya kuwa tayari imetuonyesha namba 29 ikatutupa katika Suratul Fatiha. Hapa ndiyo kwenye password, mlango wa mafanikio, na hii ndiyo key au ufunguo ambao tutakaofungua kuingia pale ndani kuogelea sasa katika yale mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mafanikio.
Imetupeleka katika Suratul Al-Fatiha.
Al-Fatiha.
Swali ni moja la msingi. Suratul Fatiha hii maana yake ni nini? Ni kuwa tunaisoma tu bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Ndio hivyo? Hapana. Kuna taratibu za kuisoma Qur'ani wakati wa kisimamo cha kuswalisha, na kuna taratibu ya kuisoma Qur'an kwa kutatua mashakil biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Matata.
Password hii tumeiona, lakini kadhalika mlango tumeuona na alama za mlango tumeziona. Ufungua kufungua, sasa tuingie uko wapi? Darsa lijalo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jisajili nasi uingie katika ofa ya watu 30, na hivi sasa hisabu inakwenda kwa kasi mno.
Allahu akbar.
Wapo ndugu zangu katika ardhi ya Ujerumani tayari wameingia katika orodha hii, ndugu zangu katika ardhi ya Ufaransa, lakini ndugu zangu katika ardhi ya Arabuni huko, lakini kadhalika katika maeneo mbalimbali, nchi mbalimbali, wakiwemo ndugu zangu katika ardhi ya Zanzibar na wengine hapa hapa katika jiji la Dar es Salaam.
Naam.
Sasa wewe ukidilei delay utajikuta hisabu imekwisha. Insha Allah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Hii Bila shaka si ya kukosa.
Allahu akbar. Shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Ya salam.
Hakika ndugu mtazamaji, tumeweza kustafidi na kufurahia mada nzuri kabisa hapa. Hii ni ofa. Sasa kama ni ofa, ifai na kwako iwe ni ofa maalum kama zile za kwenye mitandao, ofa maalum. Sasa na hii pia ni ofa maalum kwako, tena kwa utaratibu wa kitabu kitukufu cha Qur'an. Hapa ndipo ambapo unapokwenda kupiga jiwe lako na halafu ukakamata wale ndege wako ambao kuwa ukiwatafuta kwa muda wote, na nakuomba usikose kuweza kujisajili katika ofa hii maalum. Chukua namba zetu hapo katika skrini yako, basi ukishachukua namba hizo mtafute Dr. Sheikh Yusuf Diwan, utapata utaratibu uliokuwa bora, utaweza kujisajili. Hapa leo tumeishia katika ufafanuzi uliokuwa bora. Je, ule ufunguo ule wa kuelekea mafanikio ni upi? Unapenya penya vipi? Utafungua vipi? Hapa ndipo pahala sahihi. Sasa je, utasoma tu alhamdu kama alivyosema shekhe au kuna utaratibu gani? Usikose kufuatilia darasa linalokuja. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ndugu zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.